Pongwe inavyofanya kazi. Lakini tumeona sasa ili kuweza kuboresha yale ambayo yanafanyika, lazima tujue namna gani ya kufanya swala zima la utawala bora, si ndio jamani? Kwa hiyo utawala bora tukasema kwamba misingi yake ni ipi? Utawala bora na misingi yake, si ndio? Tukasema kwamba inawezekana kuna misingi mingi, lakini sisi tuangalie ile misingi ambayo inashabiana au inaweza ikatusaidia katika kuboresha nini misitu yetu. Tukaona tukiangalia swala la uwajibikaji, wajibu wa kila mtu, wajibu wa kamati ni nini, na tukasema tutaangalia kamati zaidi. Kuna ile kamati ya vijiji 10 na sheria zile 10 na ngapi, 11 zinazosimamia msitu wa serikali, tujue wajibu wao nini katika kusimamia huo msitu. Lakini tuangalie wajibu wa kamati ya KOFMA. Haya yote tukaangalia, tukajua wajibu wa kamati ni nini, tukaona kwamba wanatakiwa wajue mipaka ya maeneo yao, wafanye doria, naona, lakini watoe elimu kwa wananchi, watoe wajue sheria. Sio wewe unakuwa mjumbe wa kamati alafu hujui sheria ambazo unazitumia kwenye kusimamia huo.
Alafu kikosi cha doria kikaambiwa kikafanya jambo.
Ndio uratibu. Kwa hiyo lazima hilo tufanye hivyo, tunakuwa tumeenda vizuri kwenye masuala mazima ya, lakini vile vile kutoa taarifa kwenye ofisi zinazohusika.
Kwa lazima hilo tulijue. Kutoa elimu ni kazi yetu.
Unafanya doria, hiyo taarifa unaipeleka wapi? Lazima kama ni KOFMA, hata lazima sheha ajue taarifa yako ya wiki, ya mwezi aijue, na kama kuna mambo mlikutana nayo kama changamoto na nini ajue, kama kuna mambo ambayo anaweza akawasaidia, na kama haiwezekani, kwa sababu taarifa hiyo hiyo itafika ofisi ya idara ya misitu, inakuwa ni rahisi zile changamoto zinazotokea kama changamoto ambazo tunazoziona sasa hivi za uvamizi kwenye maeneo yetu, ni rahisi sasa ofisi ya sheha pamoja na idara ya misitu kuweza kuchukua hatua kwa ajili ya kukabiliana na hizo changamoto. Mpaka hapo tuko sawa? Lakini tukaenda kwenye swala zima la uwazi. Tukasema inawezekana unatimiza majibu yako vizuri, si ndio? Lakini kama kwanza kama kamati hamna mpango, lakini swala la kuwa na mpango ni kitu kimoja. Je, huo mpango watu wanaujua au nyewe mmeuficha wenyewe tu?
Kuna mtu umemwacha hapo? Tuangalie msitu wa
KOFMA, si ndio? Kwa hiyo pamoja na kujua, kamati nzima inatakiwa ijue huo mpango. Na mpango kwa mfano kama mpango wa KOFMA umeenda mbali zaidi, unao mpaka sheria ndogo ndogo. Hizo sheria watu wanazijua. Kwa hiyo ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba huo mpango sio tu kwamba upo, lakini watu wanaujua. Na watu wataujuaje? Ni kwa kuwasilisha kwenye vikao mbalimbali vya sheria pamoja na mikutano mikuu ya sheria. Hapo tumeelewana vizuri? Lakini baada ya hapo nyie mnafanya kazi, mnapata mapato. Hayo mapato mnayafanya siri? Je, hayo matumizi mnayafanya siri? Lazima hayo mapato yajulikane kwenye ofisi mbalimbali, ofisi ya idara ya misitu, lakini ofisi ya sheha, hasa kwenye watu msitu wa KOFMA, si ndio jamani? Kwa hiyo lazima tutoe taarifa. Nimeambiwa KOFMA unatakiwa mtoe taarifa kila miezi mitatu. Kwa hiyo hizi taarifa ziwe kule za mapato na matumizi, lakini katika taarifa hiyo tuwe na taarifa za doria, lakini tuwe na taarifa za miradi mbalimbali ambayo inaendelea kwenye msitu wetu, si ndio jamani? Ehe. Lakini jambo gani la uwazi tuliongelea? Kutoa taarifa za usimamizi, si ndio? Sheria pamoja na mikutano mingine. Kwa hiyo sio tu swala la kutoa taarifa kwa maandishi, lakini muhudhurie kwenye mikutano ya sheria, lakini na mikutano mikubwa ya sheria, kwa maana ile ambayo inawahusisha wananchi, ili muweze kutoa taarifa ya mapato na matumizi, lakini ya namna gani ya menendo ya usimamizi wa msitu wetu yanavyokwenda.
Sasa nimuulize kiongozi wangu pale ambaye ndio mkuu wa kituo. Mkuu wa kituo akipokea taarifa anapeleka wapi? Mkuu wa kituo.
Hapo tuko vizuri eh? Kuna mtu tumemwacha hapo, si ndio? Kwa hiyo sasa tunaenda kwenye swala la uratibu. Swala la nini? Kwenye swala la uratibu hapa Tutamzungumzia anaitwa Munki,
Monkey.
Munki. Munki mpo? Hebu nyosha mkono ule Munki. Hivyo mu alafu N
M M M K K I.
Ni K hivi I.
Ni K.
Aha. Hapa kwenye Munki chukulie kikosi cha doria, si ndio?
Kikosi cha doria.
Kikosi cha doria. Hiki kikosi cha doria kinatoa taarifa kwa nani? Munki wana kiongozi wao, wana mwenyekiti na katibu eh? Aha, na kwa hiyo wanatoa taarifa kwa nani? Kamati tendaji. Tumeelewana? Kamati tendaji hii mara nyingi inakuwa na mwenyekiti na katibu na wakati mwingine mpaka mweka hazina, si ndio? Kwa sababu kuna mambo ya mapato na mambo mengine, si ndio? Lakini je, kamati tendaji ikichukua ile taarifa inapeleka wapi? Inakaa nayo kwenye makabati au inapeleka wapi?
Taarifa anapeleka kwa mkuu wa kituo.
Mkuu wa kituo. Kwa hiyo taarifa inaenda kwa nani? Mkuu wa kituo. Inaweza kaenda kwenye nani? Mkutano wa shehia, si ndio? Kwa maana ya kwamba kunapokuwa na mkutano mkuu, sheha atasoma taarifa zenu pamoja na taarifa nyingine za shehia kwa ajili ya wananchi kupata taarifa nini kinachoendelea kwenye msitu yetu na vitu vingine kama hivyo. Lakini taarifa hii iliyotoka kwa afisa misitu nayo itamfikia nani? Mkurugenzi wa idara. Na kama nilivyosema, hii mishale inakwenda hivi, lakini wakati mwingine kuna maelekezo tunapokea kutoka juu yanakuja kwa afisa misitu, yatakuja moja kwa moja kwa kamati, katibu au mwenyekiti wa kamati tendaji hiyo, na itakuja mwisho wa siku katibu wa kamati atashusha kwenye kikosi cha doria na maendeleo yanaendelea hivyo. Kwa hiyo sio mshale tu unaopanda juu, lakini wakati mwingine tegemee hivyo. Sheha anakuwepo kwa sababu mwanzoni huu msitu ili ni eneo la shehia, si ndio? Kwa hiyo ni eneo lao kimsingi, lakini rasilimali zilizoko pale ni rasilimali ambazo zinasimamiwa na nani? Na idara ya misitu, si ndio?
Ya sheria.
Kwa hiyo rasilimali zile lazima watu wa msitu wahusikane nazo na watoe ushauri kwa mambo mbalimbali, na kwa sababu yako kisheria na sheria hizo zipo, basi lazima wasimamie, wasaidie kuweza kusimamia hizo sheria. Lakini kuna wakati mwingine sheria inaweza ikasema inataka kubadilisha matumizi, lazima wote wahusike tena waweze kubadilisha. Lakini kwa sasa hivi lazima wadau wote hao wahusike katika kusimamia nini misitu. Oi, kuna mtu nimemwacha kwenye habari ya uratibu, coordination. Kwa hiyo tuko vizuri.
Lakini yeye ndo msimamizi wa ile kesi.
Sisi tunapofungua kesi tunamtafuta huyu bwana, na hiyo juzi taarifa juzi hiyo, hata kama usiku anayo. Sasa tunapomwarifu huyu bwana, yeye ndiye atasimama kama idara, lakini yeye ndio wa kusaidia pamoja na nguvu za idara. Lakini wakati mwingine unamwambia huyu, lakini kule hakuna mashirikiano anayopata, kwa sababu huku hili neno la mapambano hili.
Kwa hiyo kesi zinabaki kwenye ufuatiliaji wa sheria.
Pamoja na ile mikutano
Wakati mwingine usio wanapeleka kesi pale, wanarejeshwa, wanakuja kunitafuta mie, bwana, kesi tusharejeshwa, mimi nakwenda pale kwa mapambano, ndio inapokelewa.
mikuu.
Hata huyu bwana akienda, hata mzee Mkeni akienda, kesi zinarejeshwa. Wakati mwingine lazima ananitafuta mimi kokote niliko na kwenda kituoni.
Zinarejeshwa kwa nini?
Kwa misingi gani?
Pale kuna mambo mengi pale.
Kama yapi?
Pale pana mambo ya kwanza, pana mambo ya kula. Unafahamu? Pale pana mambo ya kula. Wakati mwingine kama hujapiga huko mpaka unakuwa unahodha pale, kesi haipokelewi pale.
Kwa hiyo kwa namna hiyo sio tu kwamba mnakuwa
Niende mimi nikapambane pale, ndio kesi inapokelewa tena.
mmefanya hilo jambo la uwazi, lakini vile vile mnakuwa mmeisaidia jamii na wao kushiriki.
Maana yake tena ndio inapokelewa. Sasa wakati mwingine yale yanarudisha nguvu ufanyaji wa kazi, na wale wanaoharibu wanapata hakuna lolote, hakuna sheria eti wale wanatumia binafsi tu. Lakini kama idara ilikuwa inasimama hasa, basi mambo mengi huko asingeendelea.
Kwa hiyo afisa lazima achukue taarifa yako aichakate, si ndio?
Mimi msitu huu huwezi hunitaji pahala nisipokuambia hata pamoja huu. Hapa watasajabu kwa sababu watu yule tuliambiwa kastaafu, mbona tunamuona?
Naitwa Miza Suleiman Khamis, ni mratibu wa mradi huu wa FOLUR kwa hapa Zanzibar Landscape au hii Kongani, wenzetu wanasema Kongani hapa Zanzibar. Leo hapa tuko katika shehia hii ya Kiwengwa au katika msitu wa Kiwengwa kuelezea na partner wetu wa IUCN, kwa sababu kama tunavyoelewa msitu wa mradi huu wa FOLUR unakwenda katika vipengele vitatu kwa vinne. Kipengele cha kwanza ile tukajumuisha watu wengi au wadau wengi kama tunavyoeleza kutoka mwanzo kwamba watu wa ardhi, watu wa maji, watu wa kilimo, umwagiliaji, wote wako pamoja, watu wa misitu tunakaa pamoja, kwa sababu tumesema kwamba kukaa kila siku tukaa kila mmoja anashirikia mambo yake tu, kama misitu kikaa kwa pamoja mambo haiendi, hata miradi inayokuja hatufanikiwi kwa pamoja. Kitu kikaa kwa pamoja tunahisi mambo yatakuwa vizuri. Kwa hiyo tushirikiane na halmashauri zenyewe kwa mradi huu wa Kaskazini Unguja na mambo mengine. Lakini pia kipengele cha pili tunasema ile tunaendeleza ile mambo ya mpunga, zao zima la mpunga kutoka mwanzo value chain yake mpaka mwisho, kuongeza production ya mpunga, lakini pia mpaka kupata masoko pamoja na kupata vitu vingine, vipato vingine kwa jamii.
Lakini hapa juu
Lakini kulikuwa kuna kipengele cha tatu ambayo ni core ya mradi kwenye uhifadhi, kwenye conservation hizi au kurejeshea ile uoto wa asili, kurejeshea uoto wa asili. Nao tumechagua katika Kaskazini Unguja kuna msitu ya serikali ambayo kama mfano Kiwengwa huu Nature Forest Reserve, na kuna msitu ya Chaani ambayo ya kupandwa kwa serikali, lakini pia kuna jamii, ile misitu ya jamii tunaita KOFMA au misitu ya jamii ambayo ipo katika Kaskazini Unguja ambayo na shehia 24 tunafanya kazi, lakini pia tunarejeshea mikoko iliyoko katika mangrove ile au mikandaa iliyoko katika sehemu hii ya Kaskazini Unguja. Kwa hiyo wenzetu kuna, kama nilivyosema mwanzo, huu mradi una washirikishaji wadau wengi na watu wa IUCN, shirika la IUCN nao watakuja kujielezea vizuri, lakini nao ni partner ambao hawa walitufanyia restoration plan au vipi tutafanya. Mwanzo wao walifanya hii study kwa kuona wapi tumeathirika zaidi, kwa sababu walifanya hii study kuonesha misitu imepungua wapi, kulikuwa kuna misitu na sasa hivi hapana. Wakaja na plan wapi tunarejeshea nini. Kwa hiyo mule tunaporejeshea, mfano kuna kama misitu ya asili iko pale, tunarejeshea yale yale mimea ambayo au seedlings zilizokuwa za misitu yale ya asili ilikuwa pale, kwa sababu hatuwezi kupanda mambo mengine misitu ilikuwa sehemu nyingine, lakini tunarejeshea yale maeneo yale pale, au yale tunapata kurejeshea, mfano mikoko kama tulivyokwenda jana tukaona Bumbwini, tunarejeshea yale aina mikoko iliyokuwa katika eneo ile ile wafanye vizuri. Kwa hiyo hawa watu wetu wa IUCN, wa partners wetu ndio wanaelezea, lakini pia hawajamalizia hapo, kuna miongozo ya vipi tutaweza kuhifadhi misitu yetu na vipi tunaweza utekelezaji wa kulinda na vipi kuandika ripoti ya kurejeshea katika wale watu. Zaidi walishajiisha zaidi watu wale wa patrol, waliofanya patrol au wanaolinda ile misitu ya jamii pamoja na serikali. Kama hapa leo tumeshirikisha misitu yenyewe ya jamii KOFMA iliyokuwa hapa Kiwengwa, lakini pia jumuiya ile ambayo ya uhifadhi ya mazingira ya MUMKI wako nao, lakini pia watu wetu wa idara ya misitu ambao wanaolinda katika msitu huu wa hifadhi wa Kiwengwa. Kwa hiyo wote wamepata ile elimu jinsi gani ya kutumia sheria, umeona utawala bora na matumizi bora ya utawala bora yalivyo katika maeneo haya.
Pongwe inavyofanya kazi, lakini tumeona sasa ili kuweza kuboresha yale ambayo yanafanyika lazima tujue namna gani ya kufanya swala zima la utawala bora, si ndio jamani?
Kwa hiyo lazima tusije tukafanya tu kazi kimazoea, lakini lazima sheria, kuna haki za binadamu, hata ukikamata mtu kuna kwenda vipi, daraja litashuka vipi, utaratibu uende vipi, uwazi uweko vipi. Kwa hiyo ile kuna chain ile kamandi inakwendaje?
Kwa
Kwa hiyo wanapeleka wapi taarifa? Mkuu wa ulinzi yule anaipeleka wapi kwa mkuu wa kituo, mkuu wa kituo anaipeleka kwa mkuu wa idara ya misitu, pengine mkurugenzi, lakini mkurugenzi anaweza kaipeleka wapi kutoa fatwa yake. Au pia wanafundishwa jinsi gani wakikamata wanapeleka wapi, kuna sheria maalum vipi Unafanya ule usimamizi wa sheria, lakini kama tunavyoona kuna mambo mengi ya uvamizi katika msitu huu wa Kiwengwa. Kwa hiyo tunajua nini kinachokwenda katika mradi huu wa FOLUR. Tulitegemea pia kuhifadhi vipi huu msitu.
Kwa majina naitwa Filemoni Mnenei, nafanya kazi kwa shirika la naitwa IUCN, International Union for Conservation of Nature, na tumepewa kazi na Wizara ya Maliasili na Utalii katika mradi wa FOLUR, katika mradi wa urejeshwaji wa mifumo wa vyakula lakini na maeneo ya hifadhi.
Mkuu wa kambi atafikisha kwa kamati tendaji.
Kwa hiyo tulianza kama miezi mitatu iliyopita kwa ajili ya kuangalia maeneo gani ambayo ni ya kurejesha katika misitu mbalimbali kwa uwanda huu wa Unguja Kaskazini na katika wilaya ya Zanzibar, wilaya ya Unguja Kaskazini A na B. Na sasa tumerudi kwa awamu ya pili katika yale maeneo au katika ile misitu ambayo tulioibainisha kwamba kuna urejeshaji unahitajika, ili tuweze kuangalia vipengele vingine ambavyo vitasaidia urejeshwaji. Na katika kile tulichokifanya mara ya kwanza tulibaini kwamba kuna urejeshaji wa asili, lakini kuna urejeshaji wa asili lakini wa kusaidiwa, ambao vyote hivyo vinategemea utawala bora. Kwa hiyo katika hii misitu ambayo tumefanya hizo tathmini pamoja na kubainisha maeneo ya kurejeshwa, vipo huko ndiko tunakofanya mafunzo ya utawala bora, ambako tunaangalia, tunafundisha hizi kamati zinazosimamia hii misitu kuweza kujua wajibu wao ni nini katika kusimamia misitu, lakini mambo gani wayazingatie katika kuweza kuhakikisha kwamba uwazi unakuwepo. Lakini kwenye swala la uratibu, ambao hili ni swala linaloanzia chini mpaka kule juu, kuweza kuelewa nini wanachofanya kufanya, ni vitu gani wanatakiwa kuratibu, kuanzia ngazi ya wale wanaofanya doria, wasimamizi wa doria, lakini mpaka ngazi ya ofisi ya mkurugenzi wa misitu, kwamba nani anatakiwa afanye nini katika mutaza huo. Lakini vile vile tukaangalia swala la ushirikishaji ambalo ni kipengele kingine, ushirikishaji wa jamii ambalo ni swala muhimu katika utawala bora, namna gani ya kushirikisha jamii kwa maana ya wananchi, lakini na wadau wengine ambao wapo kwenye maeneo yao. Na swala la haki za binadamu pamoja na kufuata sheria ambayo nayo ni kipengele muhimu, lakini haki za binadamu katika utawala bora ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo hicho nacho kipengele kingine ambacho tumekiongelea kwa undani sambamba na haki za binadamu. Kwa hiyo hiyo ni kwa siku ya kwanza, lakini siku ya pili tutaenda kwenye hii misitu ambayo tunafanya urejeshwaji kwa ajili ya kuwafundisha wafanyakazi hao wa idara ya misitu, lakini pamoja na kamati zinazosimamia ni namna gani za kuangalia kitu kinachoitwa survival rate.
Hili hatujaisikia mpaka leo, sijaisikia huduma. Kachimbwa kachimbwa, kapeleka Kimbunge mitango mitano.
Kuna baadhi ya misitu kama ile ya Kofma watafanya uoteshaji wa miti, namna gani ya kujipima kwamba wamefanikiwa kwa kiwango gani hii miti ambayo wanaiotesha, lakini na kuchukua taarifa za mwanzo kwenye hiyo njia ya urejeshwaji wa kusaidiwa, lakini vile vile kuchukua taarifa kwenye ile misitu ambayo ni asili kwa ajili ya kupata taarifa za awali, ili baada ya muda wa mradi tuweze kupima tena na kuweza kujua. Kwanza watakuwa wanapima mara kwa mara, lakini mwishowe watakuja kupima tena ili tuweze kuangalia mradi umefanikiwa vipi katika swala zima la urejeshwaji.